Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema hayo jijini Dar es Salaam, ambapo amesema familia zenye watoto wenye mahitaji maalum hali kadhalika zihakikishe zinawapeleka watoto hao shule ili kutoa haki sawa ya elimu.
Ninawaomba wananchi kufichua taarifa za watoto wote wenye umri wa kwenda shule ambao hawakuandikishwa na ambao hawatahudhuria masomo. Ndugu wanahabari, aidha ninaagiza yafuatayo kwa viongozi na watendaji wa serikali. Moja, viongozi na watendaji wa mikoa na halmashauri wawasimamie maafisa maendeleo ya jamii na watendaji kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya na kata kutekeleza majukumu yao ya kuhamasisha jamii ipasavyo juu ya watoto kujiunga na darasa la kwanza na kidato cha kwanza kwa mwaka huu wa 2016.
Kuhusu suala la watoto wanaoomba mitaani, wanaoishi katika mazingira hatarishi na walioajiriwa wakiwa na umri wa kwenda shule, Mheshimiwa Mwalimu amesema.
Mkakati wa kushughulikia watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani waliuandaa mwaka 2014, na niseme changamoto za rasilimali fedha zimekuwepo, kwa hiyo 2015 hawakuweza kuanza utekelezaji, lakini niwathibitishie kwamba hili ni eneo langu pia la kipaumbele. Kwa hiyo tunataraji bajeti hii ya 2016-17 tutapata rasilimali fedha kwa ajili ya kushughulikia watoto wanaoishi mitaani.
Kufuatia kauli hiyo, ITV imetembelea maeneo mbalimbali jijini na kushuhudia idadi kubwa ya watoto wadogo wakiwa wanaomba barabarani, ili hali wazazi wao wakiwa wamepumzika chini ya miti. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.